Sana. Nimerudi tena na mada nyingine mpya. Mada yetu ya leo inahusu wanaume waliokuwa watamu vitandani. Ni wanaume wa makabila yapi? Kabila la kwanza tunawachukua Wasambaa, wapo vizuri katika mapenzi. Kwanza wanajua kuhandle, Wanajua kupetipeti wanawake vizuri. Tunakuja Wahaya kidogo na wapo vizuri, ila sijui mimi nasikiaga, lakini inabidi niwadokeze kidogo na nyie. Wahaya pia wako vizuri katika mapenzi, wanajua jinsi ya kumhandle mwanamke, wanajua jinsi ya kumfanya mwanamke akaa anaonyesha mapenzi ya dhati kwake na akazidi kumpenda. Alafu tunarudi makabila mengine yaliokuwa na mapenzi ya dhati. Wanyakyusa kidogo wako vizuri, na unasikia wako vizuri katika mapenzi. Na makabila mengine pia, makabila yako mengi sana ambayo wako vizuri katika mapenzi. Pia Wakwere wako vizuri katika mapenzi, Wangoni wapo vizuri katika mapenzi. Alafu pia tunakuja Mzigua yuko vizuri kwenye mapenzi. Mzigua hatari, ni kuwa na mwanaume wa Kizigua yuko vizuri sana katika mapenzi. Sasa mimi sijamsikia, ila huyo ni kitu ambacho kipo real. Anajua sana mapenzi, wanajua sana mapenzi. Yaani ukikutana nao hutotamani kumwacha mwanaume anayetokea Tanga, mtu anaitwa mtoto wa Tanga. Hatari, wanajua kupenda, hawajui kucheza, wanajua kupenda sana na wanajua kuchezea katika mapenzi, wanajua kutumia haswa. Na Mpare anafahamu katika mapenzi, anafahamu vizuri sana kutumia mapenzi. Na makabila yapo mengi sana wanajua mapenzi. Wako vizuri sana. Ile nawapa big up Wasambaa, Wahaya, hata Makonde. Makonde pia wako vizuri. Na hapa yani wana 5 star kwangu, wako vizuri sana. Yani ya makabila ninayotaja nina uhakika nayo kwamba wapo vizuri. Lakini nina uhakika nao sio asilimia zote, asilimia 75, 25 naika pembeni. Najua sana wanajua kuhandle, wanajua kupetipeti, eh? Wanagonga sana love kwa, yani ukikutana na mtu wa hivyo huwezi kumwacha. Ukikutana na mwanaume wa Kidigo, sijui Msambaa, sijui nini, yani wako vizuri sana. Muhaya pia ana sifa yake. Muhaya ana sifa ya kupenda. Na Muhaya ni anapenda kweli. Hata Masai, Wamasai wako vizuri katika mapenzi. Na usiombe Muhaya akakupenda alafu ukamcheat. Muhaya mkorofi sana. Ukimcheat ndio utakuwa umejiharibia. Kwa makabila haya yako vizuri sana katika mapenzi, wanajua, wanafahamu, yani mapenzi yamezaliwa kwao bwana. Wahadzabe nao pia wapo vizuri. Watoto kutokea Nigeria wako vizuri sana. Nawapenda sana kiukweli ndugu zangu. Endeleeni kucomment, kulike na kusubscribe katika chaneli yetu. Nawapenda sana. Karibuni sana na tutaendelea kuwa pamoja kila siku na kila wakati. Naona time imetutupa mkono. Endeleeni kuwa nasi. I love you.